Landlord wengi huwa hawakubali. Landlord hawezi kubali. Wengi sijui kwa nini, sijui kama ni kwa sababu anajua kwamba labda kama umemwambia unahamia nyumba ambayo labda ni kubwa, kama anajua unahamia nyumba kubwa, sasa nafikiri kama ambayo kidogo ni kama ambayo inamuuma zaidi. Kama akijua kwa mfano kama ulikuwa unakaa nyumba kama bedsitter na ukishamweleza pale unamwambia mimi nitakuwa sihami mbali, nitakuwa jirani bado, lakini nahamia karibu maeneo ya pale juu na nitaingia pale kwa sababu labda wife sasa anakuja, ama nitakuwa naishi na rafiki yangu fulani, nimeamua nihamie kwa nyumba ya one bedroom. Akishasikia ukishamwambia sasa unahamia nyumba kubwa kuliko zile zake, kidogo ni kama ambaye inawauma sana. Na kulingana na requirement, kulingana na agreement ile ambayo mlisikizana mara kwanza, ni kwamba ukiingia kwa ile nyumba, ikifika siku yoyote ile ambayo unataka kuhama, bora hamna kitu ambacho umeharibu kwenye ile nyumba, bora hamna kitu ambacho kinahitaji repairs, ama kuna labda uchafu kwenye ukuta, labda vitu kama hivyo, ukuta inahitaji kupakwa rangi na vitu kama hivyo, utarejeshewa pesa zako na utahama kwa amani. Lakini landlord wengi huwa hawapendi hivyo na wanapenda sana kusumbua watu. Kuna kisa fulani msikilizaji, kilifanyika kwenye jengo fulani pale jijini Nairobi. Ni kwamba huyu alikuwa anajengewa, na kwa sababu alikuwa anajengewa na ule contractor, wakaja kukosana na ule mwenye nyumba, ule mwenye project ile kujengewa. Sasa baada ya kukosana vile kwa mambo ya malipo, akaja akamgeuka kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wameagree pale kwanza, akamgeuka. Sasa unajua kile ambacho ule ndiye contractor ambaye alikuwa anajenga ile nyumba, na ni jengo la orofa sijui 4. Alichukua simiti na maji akamwagia kwenye septic, na haijulikani septic sehemu gani haswa. Sasa ikabidi kwamba lile jumba limeachwa kuwa mahame kabisa, yani ikawa deserted kabisa kabisa, kwa sababu hamna fundi ambaye itakuja jua hapa blockage imefanyika sehemu fulani fulani. Sasa kile kisa ambacho nilikuwa narejelea ni kwa sababu pale Nairobi kuna kijana fulani ambaye alikuwa anahama kwa nyumba ambaye landlord alikuwa amekatalia pesa zake za deposit, na akaona sasa solution ni akanunua simiti. Unajua siku hivi unaweza ukaenda kwa hardware ukauziwa simiti ya kupima. Akauziwa kiasi cha haja, akaja akaichanganya vizuri na maji, alafu akamwagia kwenye choo, lile choo la nyumba. Sasa ikabidi kwamba ameiblock, na unajua kuja ku unblock sasa ile choo itakuwa ni expense kubwa sana kuliko hata zile pesa ambazo alikuwa anadai kama deposit. Na sijui kwa nini huwa ni kwamba ma landlord landladies inakuwa ikifikia tu, hata kuna wengine unashangaa sana, anakuambia hauwezi ukakalia deposit. Anakuambia kabisa, hadi unamwambia fanya hivi basi madam, ama fanya hivi mzai, kama mimi nahama na umeniambia hauna pesa unaweza kunirudishia kama deposit, ngoja basi nikalie kama huu mwezi wa mwisho, acha nikalie zile pesa zangu za deposit. Na anakataa, na bado anakataa kukurudishia pesa zako. Ndio wanafanya mpaka sometime unasikia watu wamemwaga maji, watu wamemwaga mafuta. Unajua ukimwaga mafuta ya kupikia kwenye sink ya pale kitchen, italeta shida baadaye. Kuna shida ambayo italeta down drainage, kuna shida ambayo itazua. Sasa ndio maana unakuta kwamba ma landlord na ma landlady inabaki kwamba wanasalia wameteswa na wale ambao walikuwa ndo matenant wao kabla wahame. Wengine unasikia wamehama na ile unit ya tokens ama kale ka gadget kale unatumia kuweka tokens za stima kwa nyumba. Wengine anahama naye. Inabidi kwamba ameanza kukupigia, inabidi aanze sasa kukubembeleza, aanze kukuambia rejesha alafu nitakupa pesa zako. Na sijui kwa nini msikilizaji. Sijui kama ushawahi kumbana na issue kama hii. Ama je, kama ushaisikia ma landlord na landlady ambao wanafanya vitu kama hivi, unaweza ukatoa ushauri gani? Ama maoni yako, mchango wako ni upi msikilizaji?